Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Elvis Shukuru. Nataka nikukaribishe katika ibada nzuri sana, ibada kuu sana ya Jumapili ambayo itakuwa ni ibada ya kuondoa alama za shetani katika maisha ya mwanadamu. Unajua kuna watu wengi ambao shetani amewekea alama katika maisha yao. Shetani akikuwekea alama katika maisha yako, unaweza ukatumia nguvu nyingi ili ufanikiwe. Kuona mafanikio ikawa ni story. Unajua kuna kipindi ambacho Asafu katika Zaburi ya 74 alilia mbele ya Bwana. Asafu ni mtu ambaye alikuwa akihudumu madhabahuni, lakini angalia anavolia pale kwenye mstari kuanzia mstari wa 4 na wa 9, anasemaje? Hatuzioni ishara zetu, adui amenguruma katikati ya kusanyiko. Kwenye mstari wa 9 anasema ameweka bendera zake juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikukaribishe katika ibada kuu ya Jumapili ya kuondoa alama za shetani katika maisha ya mwanadamu. Unajua shetani anapoweka alama zake kwenye maisha yako, yani utakuwa unajikuta muda mwingine hujielewi, unajikuta kuna watu wengi wanajikuta wameshika fedha lakini fedha haishikiki. Una fedha unakuja kujitambua fedha imeshaondoka kwenye mikono yako. Unapata fedha lakini huifanyii chochote. Huenda kwenye maisha yako kuna alama ya shetani. Lakini leo acha nikukaribishe nikisema hivi, Jumapili itakuwa ni ibada kubwa sana. Kanisa linapatikana Sinza Lego, linaitwa Emmanuel Hossana Church. Karibu sana, utahudumiwa kwa namna ya kipekee. Jumapili utarudi, alama za shetani zimeondoka katika maisha yako. Oh, haleluya, haleluya. Karibu kutufuatilia kwa njia ya YouTube kwenye account ya EHTV Hossana. Karibu kutufuatilia pia Instagram na Facebook. Ukiwa mbali tutakuwa live hiyo Jumapili kwenye njia ya YouTube. Karibu sana na Mungu akubariki sana popote ulipo. Yani wewe njoo, uko mbali kiasi gani, wewe Jumapili hii sogelea madhabahu ya Emmanuel Hossana Church, utakutana na Mungu. Utakapofika kwenye madhabahu hii utakutana na neema ya ajabu sana. Popote ulipo, uko mbali, sijui uko sehemu gani, njoo tuungane pamoja kwenye ibada ya kuondoa alama za shetani. Magonjwa ni alama ya shetani, umaskini ni alama ya shetani, uchawi ni alama ya shetani, vikwazo ni alama ya shetani, ngome za giza ni alama ya shetani. Zipo alama nyingi sana ambazo tutashughulika nazo Jumapili hii, na ni Jumapili ambayo tutafuta kila alama ya shetani katika maisha yako. Kujisahau, yani kukosa raha, yani kuna vitu vingi ambavyo shetani ameviweka katika maisha yako. Nataka nikukaribishe popote ulipo. Umekata tamaa, haina haja ya kukata tena tamaa, ni wakati wako sasa. Njoo Jumapili vile ulivyo, na Mungu akubariki. Amen.